Halii kwa mwanaume mwenzie, naomba watoto waende shule.
Inahitajika kuna video kwenye VBT.
Halii kwa mwanaume mwenzie, mnunulie furniture. Halii kwa mwanaume mwenzie, naomba tiketi.
Video za kwenye bajaji.
Halii kwa mwanaume mwenzie, naomba ni perform.
Okay, basi nakuja.
Halii kwa mwanaume mwenzie, naomba hiki, naomba hiki, mtoto anafanya hiki.
Kuja bana, tuambie
Mwanaume wa kweli unafanya kila kitu, mwenzie unakaa unaangalia.
Na imani hapo unamzungumzia H Baba, sio?
Oya, jitahidi
Wengi tu, kwani mmoja?
By the way, tumeona yale ambayo anasema kupitia mtandao wa kijamii juu ya H Baba.
zifike mbali hizo.
By the way, kama H Baba alikuwa chini ya Konde Gang na akiwa kama mhamasishaji na
We lini umeona alitangazwa kwa mhamasishaji? Kuna vitu vingine ni kualikwa, amealikwa Chingulo, juzi amealikwa Tunda Pambile, hujamuona amekuja.
alikuwa anaandika kwenye baadhi ya events za Konde Gang.
Sasa ukisema huyo anaalikwa watu wengi, mimi mwenyewe naalikwa. Wewe lini umeona Konde Gang ilisimama ilisema fulani mhamasishaji? Msiongelee Konde Gang kwa uongo. Wanyonge ndio wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sauti inafika?
Kuna vitu vingine tusinyoshee vidole vitu vya uongo.
Zinakaribia.
Lini Konde Gang kila mtu ambaye wamemsajili walikuwa wanasimama wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Ukisema kualikwa, wamealikwa watu zaidi ya 2000 pale. Watu wote wanaalikwa kwenye event, watoto wanaalikwa kwenye sherehe, kuna wanaopata muda wanaenda, kuna wasiopata muda. Kwa hiyo watu wote wanaoalikwa wale utasema wanafanya kazi Konde Gang. Tu wanyonge, mnyonge, mnyonge, haki yake mpeni.
Kwani Harmonize
Juzi yule dada aliimba naye nyimbo ya Ubomoyo, anaitwa nani? Jenny Misto. Angalia wewe unafanya Harmonize. Hivi unajua ile wimbo wa John Misto Harmonize amefanya kwa sababu ya mapenzi kwa yule mama.
Oya, pitisha mkono kwa nyuma wao. Eh.
Amefanya Harmonize achukui pesa yote ya digital platform. Yote anachukua yule mama. Lakini nzuri zaidi yule mama Harmonize Konde Gang imegharamia video, imegharamia audio na mapato ya ile nyimbo kokote Harmonize atakapo perform kuna 20% akiuimba ule wimbo lazima yule mama apate. Sasa imagine Harmonize anaenda kuperform nani show ngapi?
hapo
Ngoja nimalize, usiniharakishe, umeniuliza niache nijibu vizuri. Harmonize ataenda kuperform show ngapi? Show zote atakazo perform Harmonize, yule mama anakula. Mapenzi ya hali ya juu. Umemwona msanii gani? Wapo wasanii wanaangalia nyimbo za watu mpaka alipera. Lakini Harmonize amefanya video, amefanya audio hapa, amemwambia mama, hii ni zawadi kwako kwa sababu wimbo unaupenda. Tuendelee kumheshimu Harmonize. Mnyonge mnyonge haki yake mpeni.
sasa kuna zile ambazo amezungumza H Baba kwamba alikuwa anapata asilimia chache sana kwenye nyimbo ya Attitude na amepata kiasi kama cha milioni kama 2 kama sijakosea. Amezungumza, huoni kwamba H Baba alikuwa anadhulumiwa pale Konde Gang?
Ngoja, kuna vitu vingine mnataka kuwapa watu maarufu, sio? Kwa sababu tunauliza sasa, kama unaweza ukanifuata ukatuuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka kujibu maarufu. Shehe, kila kitu kinapenda kudocument.
Yes.
Shehe, ngoja nikwambie basi. Kwa nini mimi hapo mbona nimesaini BBT? Nimesaini nini? Nimesaini mkataba huo mkononi. Sawa, jina langu hili hapo unalijua, unaona kabisa. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba weka makaratasi. Yaani si kwenye clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya H Baba Konde Gang?
Niridhia kanda ya Ziwa na ndugu yangu na swaiba wetu na mtu maarufu, tumpe uagency. Tena nitaomba mimi kwenye mapato yangu ya mwezi huu yote ya dhamini tumpe katoni 100, kwa sababu kule kuna watumiaji wazuri wa bodaboda na wa bajaji. Basi aanze apate mtaji ili aweze kujiendesha na familia yake, kwa sababu BBT ataziuza, atazifanyia marketing, lakini atapata risk, kwa sababu najua ubora wa hizi betri.
Utaje jina, utaje jina moja wapo.
Wakinunua watu watatu betri za VBT, watu wengi watazikimbilia, wakizikimbilia atafanya biashara. Na niwakaribisha wasanii wengi mjini, wasanii wengi. Huu ndio wakati sasa wa kuwekeza, kuja kuchukua uwakala. Tunatoa uwakala, sio maana sasa una mtaji wako, tukiangalia mtaji wako ulipo, uwezo wako, tunakupa uwakala, kwa sababu hii brand hailali wala haiozi. Yaani unakuwa nayo imetoka, unakuwa nayo imetoka. Nilikuwa naongea bwana huyu ndo alikuwa anatoa container hizi. Anakuambia akitoa container leo kesho zimeisha. Akitoa container leo kesho zimeisha. Maana yake ni brand inaenda. Lakini angalia mpaka fake wamekuja, maana yake ni kitu kinauzika. Hawa ni fake wamekuja. Maana yake bidhaa inauzika na bidhaa inatumika. Kwa mimi niko hapa kwanza nitahakikisha wale maharamia wote kwanza nitaomba vyombo vya serikali, vyombo vya dola vichukue hatua kwa watu wote wanaleta bidhaa fake. Wanatuharibia wawekezaji kama hawa wakubwa wanakuja. Miongoni mwa wanahabari na ndugu zenu wamemaliza chuo graduate. Hawana ajira. Uongo kweli? Uongo kweli nauliza. Hawana ajira. Kampuni kama hizi zinapouza brandi zao OG zikafanikiwa, ndugu zenu wanapata kazi. Hata wasanii ambao wanawaita kwa dogo dogo ambao hawana shughuli za maana maalum, unaambia mfuate pale Mwijaku, nimeona kuna ile kampuni.
Hata nyinyi na nyinyi mna proposal zenu, mnaweza mkaandika mkazileta huku. Wako posta hawa, hampendi kufanya kazi na makampuni kwa posta. Hamtaka kukaa kwenye mataro ya maji. Kuna watu maarufu wanakaa kwenye mitaro ya maji wanalia, sina kodi, naomba msaada wa simu. Na leo nakwenda kununua simu, mkurugenzi ananibadilishia simu kwa sababu ya kazi. Mimi nikushukuru kwanza mkurugenzi, ile ahadi na tumekubaliana tunaenda kwa binafsi kutoka hapa. iPhone 13 na hiki na kwenda kuchukua mpya pale kwa sababu ya kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukanadi bidhaa bora, twendeni tukainadi bidhaa ambayo italeta tija kwa taifa, twendeni tukanadi bidhaa ambayo mimi na wewe inakwenda kumkomboa ndugu yetu aliyekuwa nyumbani. Lakini tuungane, tupige vita maharamia, tupige vita maharamia. Asanteni sana. Mtauliza maswali, tutawaruhusu maswali kwa sababu tunajua wengi mtataka kujua ubora wa bidhaa.
Nafikiri baada ya Mwijaku kuzungumza, basi tutumie fursa hii sasa Mwijaku aweze kusaini mikataba ya uambasada ili aweze kuzungumza kama ambasada wa kampuni.
Na kone hili, ndugu zangu waandishi, wanasema kidole kimoja kivunji chawa, nilisahau. Kone hili kidole kimoja kivunji, waambieni wasanii wawe na mameneja wenyewe. Kichwa kipo pembeni hapa. Nimshukuru sana meneja wangu Mr. Mrisho, simama tafadhali. Jamani, kokote mkitaka jambo huyu muone. Wasanii, opportunity zipo hapa. Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Nalima sasa hapa sasa hivi. Hapa. Kuna watu hizi hatuwezi kuzisaini jamani wote. Mtu unakaa kwenye mtaro utasaini saa ngapi?
Una ndevu. Na mtu una ndevu.
Naomba tushike kabisa mfuko. Ionekane. Sababu kuna watu hivi vitu hawana. Sasa huu ni utofauti ndugu zangu waandishi. Kukaa kwenye mtaro mtu anakuvalu na mtaro. Lakini ukikaa sehemu za maana mtu anakuvalu tu kana sehemu ulokaa. Ndio utofauti. Msanii unaweza ukajichimbia kaburi bila kujijua. Mnaona wenyewe. Wewe nimekaa kwenye mfereji mimi angenipa kwa karatasi. Kwa hiyo waendelee kukaa kwenye mifereji. Madam, kama haita baki nao nipe. Taumia sana. Jamani, tunaomba picha jamani. Acheni roho mbaya. Jamani, mmepata? Video bado kwa hajapata. Mmepata? Msiwe na wivu, mnamsaidia, mnawasaidia. Kuna vijana wengi wengine wanasuka nywele. Fanyeni kazi, kampuni kama hizi kubwa. Huwezi kucheza na nywele muda wote. Tupate sadaka madocument kama haya. VBT, kokote utakaponiona niite Mwijaku VBT. Mwijaku Watoto Mwijaku VBT.
VBT.
Mwijaku VBT. John Asha, tusimame kwa pamoja.
Karibuni sana.
John warembo, warembo John. Hii ina umuhimu wake wewe. Hebu yenu. Mnaenda mnapeleka vitu kwa kwenye mitaro, bana mpeleke vitu vya maana.
Sisi tujakaa afu hao hujasimama.
Nyika yani.
Sio wote tukae.
Nikisema Mwijaku VBT.
So kote.
Mwijaku VBT. Jamani, sauti ndogo mchukue watu wa mtaloni na wasikojoro waisikie. Mwijaku VBT. Na namba ndiye angalizo. Hapa sio, hapa hakuna longolongo, sijui kusema sijui wa Kenya wamekuja wamegazani. Kuna mtu anaitwa Mwambino anatusumbua na vitu vya uongo.